Message kwa wasemaji.
Kwa wasemaji.
Sawa. Kwa maana hiyo GB, hizi kesi wakae chini wamalize mabilioni.
Wakae chini wamalizane, tuna ndicho kilichokuwa kinatafutwa kwamba huku hivi na huku hivi, wakae wafanye nini? Vitu vya kawaida tu. Kama mara ya kwanza sisi watu wa Simba tulikuwa hatuna kinyongo na Ally Kamwe. Sasa ndio maana tukamuombea kwa Sunderland, kwa sababu kesi yeye amemgusa Sunderland sio Simba. Angemgusa Simba wala usingesikia chochote. Simba watu washatukanwa sana. Kila Mangungu ashatukanwa, kila Trageno ashatukanwa. Hawana shida. Mo kashatukanwa sana, sio kavalishwa kanga, sio kafanywaje.
Bado Mgunda akaitwa andazi.
Wala umsikii. Mgunda kaitwa andazi, umesikia kuna kesi? Hakimya. Ally Kamwe si alimuita Mgunda andazi. Ally Kamwe si aliwaita Simba wote wanawake. Baba yake ndo alikuja juu kwamba mimi ni mwanamke. Umeelewa? Kwa sababu naye ni Simba.
Neni Simba.
Lakini wana Simba tumetulia kwa sababu tunajua huu ni utani wa nini?
Tani maisha.
Wajadi hataongea, timu inafaa vibaya. Ikifanya vizuri yeye sasa ndo akautafuta uchochoro wa kufanya nini? Wako penyewe. Lakini kwenye masuala ya kibiashara hawa wasabuni wetu nao vile vile wanatakiwa wajue kuna utani wa Simba na Yanga. Vitu vingine wasivichukulie, umeelewa bwana? Yaani ile kiujuu ujuu, yani vitu kama hivyo.
GB, tuhame hapa kwenye masuala mazima ya utani wa jadi ambao umeleta athari kidogo kwenye masuala mazima ya biashara. Kwa sasa hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga bado vinaelekea nchi moja, Algeria. Wewe unaenda kumenyana na Constantine, lakini Young Africans anaenda kumenyana na USM Alger, MC Alger. Hawa mabwana wanaenda nchi moja na huku nyuma ameacha mtifuano. Pengine hiki ambacho wanaenda kukutana nacho kitarudi na majibu sahihi kwamba nani mkubwa.
Unajua kwanza walitakuwa tafakari hizi mechi. Hizi mechi ni ngumu. Simba anaenda kucheza na mtu ambaye anaongoza ligi mpaka sasa hivi. Klabu Constantine kacheza mechi 5, ameshinda zote 5, ana point 15. Umeelewa? Karuhusu goli moja tu. Umeelewa? Alafu ukija Yanga anacheza na MC Alger ambaye anashika nafasi ya 3 sio ya 4, nafasi ya 3. Kwa hiyo timu zote ngumu ziko kwenye tatu bora ya ligi ya Algeria. Umeelewa? Kwa hiyo wanachotakiwa waende kwa tafakari. Tena Yanga ndo ana hali mbaya. Afadhali ya Simba anaweza akasema kwa Mkapa atoki mtu, acha nifungwe za away.
Kweli.
Nibakie na slogan yetu nyumbani kwangu mimi na pointi 9. Lakini Yanga tayari nyumbani ameshapoteza, kauli ya kwa Mkapa haipo.
Kweli.
Anachotakiwa Yanga ndo ana mahitaji makubwa sana ya kupata pointi ugenini ili afanye nini? Afanye principal free fund, arudishe pointi zile nyumbani. Umeelewa? Kwa sababu Yanga ameshapoteza 3 nyumbani. Maana yake ameshampa advantage nani? El Hilal Omdurman.
Yeah.
Kwa hiyo head to head wakikutana El Hilal Omdurman na Yanga, moja kwa moja El Hilal Omdurman ana advantage kwa sababu Yanga uwezo wa kwenda kumfunga El Hilal Omdurman goli 3 ili head to head apite Yanga, Yanga hana. Kwa advantage ya kwanza na maana El Hilal Omdurman kashaenda. Kwa Yanga anagombania nafasi ya pili.
Sahihi, sahihi.
Anagombania nafasi na nani? Na MC Alger anagombania nafasi na TP Englebert Mazembe ambao anaenda kucheza na Huawei mechi 2 mfululizo.
Away, yeah, sure.
Umeelewa? Angalia ratiba ilivyombana. Kama kipindi kile sisi tulivyoanza na AS Vita tukala 5, tukatoka tukapanda ndege tena baada ya siku 5 tukaenda na National tukala 5.
5.
Alafu ndo tukarudi nyumbani kuja kumaliza. Sasa je, Yanga ataweza?
Hizi.
Umeelewa? Akifungwa mechi ya pili na MC Alger, maana yake Yanga atakuwa amefungwa game ngapi? Game 2 mfululizo.
Mechi mbili.
Scenario hii ilimkuta Simba.
Kweli.
Umeelewa? Ule msimu wa mwaka juzi ule tunaingia robo finali tunacheza na Wydad, ilimkuta Simba. Tuko kundi moja na nani? Na Raja Casablanca, tuko na wale Horoya Athletic Club. Si umeelewa? Na Vipers ya Uganda. Umeelewa?
Raja ametoka kutukanda hapa.
Tumekandwa kwanza na Horoya. Tukaja hapa tukasema kwa Mkapa toki mtu, tukakandwa chuma 3.
Kandwa.
Tukawa tushafungwa mechi 2. Simba sasa tunaendaje robo? Ndo akaweka plani, viongozi wakatuliza akili zao, wakapatana, wakawa kitu kimoja, tukaelekea Uganda, tukachukua pointi 3 ugenini.
Yeah.
Tukarudi hapa tukachukua tena pointi 3, tukawa na 6. Tukamsubiria Horoya tukamchapa 7.
Kaondoka na alama zenu 9.
Tukaondoka na 9 na goli za kusaza. Ndio tukafanya tukaingia. Je, sasa Yanga ana uwezo wa kumgeuza TP Mazembe ambaye ndo anageuza naye nje ndani? Umeelewa?
Mziki.
Kwa hiyo akishafungwa mechi ya pili, maana yake anapaa tena.
Anaenda Kongo.
Anaenda Kongo, anaenda kucheza mechi ngapi ya 3. Afadhali angekuwa ameanza hapa amepata pointi 3, hata ukipigwa zile 2, ukirudi una 3 unakuwa na 6, unamsubiri wa mwisho unamkanda unakuwa na ngapi?
Away sio
Na 9.
9.
Lakini sasa Yanga na wasiwasi mpaka ikifika mechi ya 3, Yanga hana point.
Mpaka kufika mechi ya 3.
Yanga point hana.
Jibi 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 jibi.
Na kwa mfano akifungwa Algeria, atakuwa kashafungwa mechi ngapi?
2.
Si 2.
Ameenda tena Kongo amepigwa, atakuwa kashapigwa mechi ngapi? Tatu. Sasa atakuwa na pointi ziko wapi?
Chali.
Ina maana TP Mazembe sasa atakuwa na nguvu kwa sababu atakuwa kashashinda. TP Mazembe atakuwa na pointi ngapi? Atakuwa na pointi labda 3.
3.
Ana 1.
4, 4 atakuwa
Atakuwa na 4. Na si anacheza, si tukicheza na yeye si anacheza. Yeye anacheza na wale Bravo.
atakuwa anacheza.
Anawafuata wale Angola Bravo.
Hapo tunazungumza hapo Hilali na kule
Anawafuata wale Mdumani. Anawafuata wapi Sudani? Haya, akipigwa kule anamsubiria Yanga Kongo.
Yanga
Ina maana akimpiga Yanga tayari anakuja huku ana nguvu, ana pointi 4. Akija hapa akipata sare, ina maana Yanga mechi 4 atakuwa na pointi 1. TP Mazembe atakuwa na pointi ngapi? Pointi 5.
pointi 5.
Si umeelewa?
Kama atashinda 2 na kutoa sare 1, ina maana akishinda atakuwa na pointi 7.
Atakuwa na pointi 7. Kwa hiyo advantage kubwa mpaka sasa hivi iko kwa Al Hilal Omdurman ambaye ameshinda ugenini, na advantage kubwa nyingine iko kwa MC Alger ambaye ametoa draw Kongo. Ina maana yule MC Alger akimfunga Yanga atakuwa na pointi ngapi?
Zake
4. Si umeelewa? Akitoka hapo anaenda anamkaribisha nani? Al Hilal Omdurman. Atakuwa na pointi 7. Wakati huo tayari Al Hilal Omdurman kama atakuwa amemchapa Mazembe atakuwa na pointi 6. Kwa hiyo hili kundi inawezekana MC Alger na nani?
kundi gumu sana. Na TP Hilal.
Na Al Hilal Omdurman wana advantage kubwa.
Hesabu hizo, hesabu matukio yake haziwahusu tena.
Umeelewa? Kundi lao wale gumu. Mimi niliwaambia watu wa Yanga, kundi lenu ni gumu kwa sababu timu zenu zote ni intermediate, zote zimekutana hamna kibonde. Maana yake kwenye kundi ukiwa na kibonde, ukipoteza kwa mbabe, kwa mkubwa, maana yake unamtafuta kibonde wako unamgeuza nje ndani. Sasa lile kundi unamgeuza nani?
Bonde hamna.
Al Hilal Omdurman kasha kukanda.
Tena
MC Alger ndio unaenda kwao. Umeelewa? Umfunge MC Alger Algeria.
wenyewe
Alafu ugeuze naye huku uje umfunge.
wazito pia.
Unageuza na TP Mazembe, maana yule unageuza naye ndo atakuwa awe kibonde. TP ina maana Yanga atakuwa mgeuze TP Mazembe nje ndani.
Ataweza
Ataweza kama Simba alivyomgeuza Vipers ya Uganda.
Mazembe hii
Mazembe yenyewe ndio hii. Umeelewa?
ama mgeuze MC Alger kule
MC Alger amgeuza, ampige kule, amsubirie mwisho ampige kumpiga na hapa.
aje mpige Unahisi inawezekana kwa Yanga kufanya hivyo?
Kimpira inawezekana kwa sababu Yanga alishawahi kupata matokeo pale na Usma. Sawa?
Goli moja finali.
Na USM Alger goli 1-0 finali kafungwa hapa 2-1, akaenda kule akafanya akashinda. Inawezekana. Chochote kinafanyika kinawezekana. Lakini wale washapata lesson, washapata somo kwamba mwenzetu alishinda kule lakini akaja akafanya nini? Akafungwa. Kwa hiyo kikubwa ndio kinakuwa kitu kama hicho.
Jibi, tukiwa tunamalizia kidogo ya joto ni linatukandamiza kweli kweli. Tumalizie na hili. Na tunaelekea katika dirisha la usajili, lakini baadhi ya majina ambayo yanatoka hapa Tanzania yanacheza ligi kuu ya NBC yanatajwa kwenda kujiunga na Simba. Pacome Zouzoua ni jina ambalo linatajwa pia, lakini Faisal Salum ni jina ambalo pia linatajwa kujiunga na Simba Sports katika msimu wa dirisha dogo. Tuambie kama shabiki wa Simba na mwanachama kindakindaki wa Simba, sajili hizi kwako unazionaje? Itawafaa ili hali mlisema Pacome ni mzee?
Kijiji chochote hakikosi wazee. Si hatuna pale mtu mzima mmoja. Pacome ni mzee lakini bado ana uwezo mkubwa. Yaani ana uwezo, ana talent ya mpira. Simba sasa hivi sisi tunachokosa ni yule namba 10 ambaye mbunifu sana. Akae pale kama designer kina Pacome.
Sawa.
Na Pacome ana uwezo wa kutokea kulia, ana uwezo wa kutokea kushoto. Kwa akaongeza idadi ya nini? Ya viungo. Alafu kingine tunachotaka kufanya ni malipizi tu. Kwamba wao wamesababisha sisi mpaka tuachane na chama, sawa, na sisi tunawaharibia. Wewe ukichokonoa sisi tunatoboa. Umeelewa?
Kwa mnafanya makusudi.
Tunatoboa. Alafu sasa ukiona dhahabu imechafuka chafuka au silver imechafuka chafuka, iokote nenda kaisafishe.
Kaoshe.
Sasa wewe unaiona dhahabu imechafuka, imedondoshwa hapo, una yachaje? Sababu mpaka sasa hivi Pacome ni sawa sawa na silver iliyochafuka au dhahabu iliyochafuka. Mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba Yanga, amegoma. Yeye mwenyewe amegoma kuongeza mkataba Yanga. Ina maana anahitaji kuja Simba. Pacome kwanza alikuwa mchezaji wetu, Yanga ametuzunguka.
Acha bwana.
Pacome yule ya Okwasi, Aziz Ki, wale wote ni wachezaji wetu.
Kweli. Nisikia hizo.
Mpaka engineer mwenyewe alizungumza kwamba hawa wachezaji walikuwa wanatakiwa na Simba. Simba ndo watu wa kwanza kwenda kuwafanya nini? Kuwahitaji. Lakini imefanyika delay kidogo ya mapatano, wao wameenda wameongeza hela, wamewachukua nini wale wachezaji. Kwa hiyo inawezekana mchezaji ana mapenzi na Simba, anaitaka Simba, sasa utafanyaje?
Kwa
Mwache aje kwa sababu keshaona upepo unaelekea huku.
Anaipata klabu yake pendwa.
Anafuata klabu yake pendwa.
Faisal vipi?
Faisal ni mwana Simba. Faisal familia nzima Simba. Faisal hadi Mwigulu sikaongea. Sasa ukiona kitu mpaka waziri wa fedha anaongea kwamba Faisal sasa ilichobakia ni kwenda kuchezea nini? Simba. Na yule ndo baba yake wa nini? Lazima amsikilize baba yake. Yule ndo baba yake wa mpira. Sababu yeye ndo alomtoa Zanzibar, alomleta Tanzania, ndo alomkuza kimpira. Kwa hiyo ukiona baba yake anazungumza basi mtoto atafuata tu. Jina moja hujalitaja, Jibril Sila nalo linaanza kutajwa. Watu wako kwenye mazungumzo.
Bakasira.
Ala.
Mara baada ya kumfunga Diarra mfururu mfururu, sasa mmeona mpita.
Kuna Kipre Junior kwa watu wako Uarabuni sasa hizi wanafanya mazungumzo.
Hadi Kipre kaka.
Nakwambia tunatengeneza timu. Sio wachezaji, tunatengeneza timu. Timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa barani Afrika.
Sasa mpaka Kipre ndani ya tishio hiyo.
Ala. Klabu bingwa mwakani tunarudi hii sasa hivi yote mazoezi.